I'm happy, niko na furaha kwa kweli, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kuna lipya gani vijana wangu?
Siku ya wanawake leo unazungumziaje?
Siku ya wanawake ndio maana umeona tuko hapa na magari ya wanawake, tuko katika mambo ya raha duniani, niko na Dida. Ni mambo ni mazuri kwa kweli.
Ndio dereva wake official ni siku hizi.
So dereva wake official Dida ni big boss, ni sweet lady, ni mfanyakazi mwenzangu, tuna enjoy. Tuna enjoy. Mna jipya gani? Hamna jipya ndio.
Jipya lipo.
Lipi? Haya, niambie.
Kinachoendelea baina yako na Vunja Bei.
Nimeshazungumza kwamba Ijumaa nina press ambayo nitawaita watu wote mje, tutaongea mambo mengi na kila kitu, lakini kwa kifupi ni kwamba mimi sijibishani na machawa. Mtu kama Aristote anamzalilisha Vunja Bei. Kwanza Vunja Bei anajizalilisha yeye mwenyewe. Kwa sababu mimi sasa hivi nina hela, I want, yani nikitaka kunywa Hennessy, nanunua Hennessy yangu mimi mwenyewe mkononi kwangu, Hennessy nashika mkononi na kunywa na mke wangu tuna enjoy. Sasa yeye anachangia Hennessy na chawa, Aristote unachangia na chawa. Aristote mwenyewe kama unavyomjua ananuka mdomo. Hata huwezi kuchangia na mtu ananuka mdomo kama Aristote. Chawa gani ananuka?
Kuna posti ilipostiwa na ukaenda kwa comment ni issue ya kupelekana mahakamani. Nini hasa kinatokea?
Ya kuhusu nini?
Hiyo ya Vunja Bei inavyosemekana.
Kuhusu nini? Siwezi kumpeleka Vunja Bei mimi mahakamani.
Kupelekana mahakamani.
Mimi na Vunja Bei tuna conflict yetu, tuna tatizo letu mimi na yeye, nitalisema Ijumaa.
Okay, na tatizo ni kuhusu wewe kuweka bondi gari yako na kuhitaji pesa.
Wala kuhusu gari kwanza nishauza. Unajua haya mambo usizungumzie uongo. Gari mimi nimeshauza muda mrefu. Mimi na gari gani? Si niko natembeleaga gari ya Dida kila siku najiga kibidi.
Umesema leo kwenye ulikuwa live ukasema kwamba ikitokea baba Vunja Bei na Hamisa wamepata mtoto basi watazaa Freddy na Hamisa.
Sijasema Vunja Bei na Hamisa. Sijasema, nimesema Vunja na Hamisa.
Freddy na Hamisa Wakipata mtoto watazaa mbwa au mwehu.
Wakipata mimba watazaa mbwa au mwehu.
Hii ilikuwa inamaanisha nini?
Vunja na Hamisa hao. Yes.
Kina nani hao?
Vunja na Hamisa. Wataweza kuzaa mbwa au mwehu. Hawezi kupata mtoto ambaye ni timamu. Sisi watoto wa Kigoma bana.
Na Hamisa ameposti akalalamika kwamba
Hata Hamisa amezungumzia ndio Misa. Mimi nazungumzia Misa, labda Misa ya kwanza au ya pili au ya tatu.
Inasemekana umekatisha ile jina la Hamisa.
Sasa ni imesemekana na nani? Kwa kifupi ni kwamba watazaa mbwa au mwehu.
nani hao?
Hebu bwana mnacho kwa.
Number on the beats.